Sasa bwana, hizi ni ripoti za A Digital kutokea kijiji cha Ng'ong'ona, nyumbani kwa kina Adili Hakika ambaye ni mgonjwa yupo kitandani. Huu ni mwaka wa pili sasa. Anashindwa kupumua pia kutumia pua na ametobolewa sehemu maalum kwa ajili ya kuweza kupitisha hewa ama kupumua. Zungumzi na hawezi kuongea chochote kabisa, yupo kitandani mwaka wa pili sasa baada ya kupata matatizo ambayo baada ya kuelezewa kisa chake sisi tukaona tufike kwa sababu familia pia inahangaika, inateseka kuhakikisha kwamba Adili anapata matibabu, lakini hawana uwezo wa kumhudumia, na kama unavyoona hata hospitali ametoka amerudishwa nyumbani kwa sababu ya gharama za kuendelea kukaa hospitali. Sisi kama Digital na AFM tumefika kwa mgonjwa huyu, tumefika nyumbani kwa kina Adili ili tujue ni nini hasa ambacho kinaendelea na kuona namna gani ambavyo Watanzania wanaweza wakasapoti ama wakasaidia kwenye matibabu ya Adili. Tuko na familia ya Adili akiwepo mama mzazi ambaye yuko hapa, sisi tunakwenda kuzungumza naye. Hii ni A Digital pamoja na AFM. Mama, kwanza poleni.
Asante. Kwa jina naitwa Aisha Hashimu, ni mwenyeji wa Mtwara. Na changamoto, naomba msaada wa Tanzania. Na changamoto, mwanangu mwaka wa pili anapumulia bomba, hawezi kutembea, hawezi kujigeuza, hawezi kufanya nini. Kwa hiyo hali halisi ndio hivyo, na naomba msaada ili apate matibabu, labda na mimi nitakuwa na mwanangu muda wote. Naombeni msaada wa Tanzania.
Ajali ya Adili ilikuwaje kwaje mama?
Huyu alikuwa anafanya kazi saidi ya fundi katika mji wa kiserikali Mtumba. Kwa maana hiyo tarehe 15 mwezi wa 10 akaangukiwa na mti. Fundi alikuwa anajenga juu ghorofa ya 5, mti ukatoka kule ukampiga kichwani. Ndivyo ikampelekea mpaka akatobolewa hapo shingoni, ndo anapopumulia.
Na hospitali mlikaa kwa muda gani kabla ya kurudi nyumbani?
Hospitali tulikaa kwa muda mrefu, ila sasa mimi nimekuja hapa tangia mwezi wa 5 mwaka jana. Huyu alikuwa na kampuni yake ambayo ilimsaidia. Kwa kweli tunashukuru ilimsaidia kuanzia mwanzo mpaka kufikia hatua hii ya leo, isipokuwa wamepunguza matibabu na huduma kwa sababu kampuni inaenda kuishia ukingoni. Hivyo wamesema kama tunataka turuhusiwe turudi nyumbani. Sasa mimi najiuliza, je, tukirudi nyumbani na mgonjwa jinsi alivyo hivi, mimi nitaweza kufika naye nyumbani huyu? Kwa hiyo naombeni wa Tanzania mnisaidie ili tupate huduma, nione ndugu yetu atafanyaje. Kwa hiyo tulikaa kuanzia hiyo, walikaa kuanzia hiyo tarehe 10 mwezi wa 10 2022 mpaka mwezi wa pili alivyorudi mwaka wa pili 2023 ndo alivyorudi hospitali. Kwa hiyo na mara ya mwisho tukiwepo na mimi mwenyewe tulienda hospitali mwezi wa 4 mwaka huu, ilitakiwa afanyiwe operation hapa shingoni ili waangalie tatizo ni nini, mbona hawezi kupumua mpaka sasa hivi. Lakini sasa walipoangalia, dokta akaniambia hapa shingoni pana vinyama vimeota, kwa maana hiyo hawezi kufanyia operation, wanaogopa watasababisha tatizo lingine. Kwa hiyo sasa nikawauliza, je, sasa kuna kifaa ambacho kitaweza kumsaidia kupumua tena au kuna nini? Akasema kifaa kipo, lakini kwa hapa Benja hakipo. Kwa hiyo we mama huyu itabidi uendelee navyo hivi hivi alivyokaa nacho hichi kifaa mpaka mwisho wa maisha yake. Nikamwambia hapana, haiwezekani, mwanangu hawezi kukaa hivyo, nitaomba msaada, naomba msaada mnisaidie. Kwa hiyo wakaniambia na hichi kifaa kilichopo kinatakiwa kibadilishwe, na mkienda huko Mtwara kinatakiwa hiki kifaa ni 250,000 ndio kubadilisha hicho kifaa. Na mimi ndo nilivyo, babake huyu mtoto amefariki tangia 2015, aliniachia huyu mtoto yuko la 6, niko mwenyewe kama mwenyewe. Hapo mnayemuona ni ndugu yangu ambaye nimezaliwa na mama mmoja. Niko mimi tu na mama nyumbani ambaye ni mtu mzima hajiwezi.
Kwa hiyo manake nyie sio wenyeji wa Dodoma. Adili alikuja tu Dodoma kwa ajili ya hizo kazi.
Huku Dodoma alikuja tu alisema, mama mimi naomba niende nikakusaidie kutafuta maisha, nikipata 200 500 nikurushie. Kwa hiyo ndio hivyo.
Ndio.
Sisi wenyeji wa Mtwara, wilaya ya Newala.
Kwa hiyo mlipigiwa simu tu mwaka 2022 mkaambiwa mtoto wenu amepata ajali ndio mkafunga safari ya kuja.
Tulipigiwa simu tu.
Okay. Kwa hiyo Hichi kifaa ambacho amewekewa hapa shingoni manake ndicho ambacho kinatumika kupumua. Hawezi kupumua na pua.
Hawezi kupumua na pua hapo alipo, hata usiku wenyewe yani kulala kunakuwa mtihani. Tunaamka mpaka mara 10. Maana analalamika, mama mimi naumia. Anatumia message au anakubusu tu akitaka kuita, anagonga godoro. Kwa hiyo tunakuja tunamtoa hicho kifaa kibomba hichi, tunakiosha na maji, tunakiweka tena. Hivyo mto huu tumeweka kwa ajili ya kuegemea hivi, kuangalia hivi nani anaweza kaumia. Kwa hiyo tunamnyanyua na hapo yani hawezi kujigeuza, hawezi kufanya nini. Na anajisaidia hapo hapo. Mimi mwenyewe ndo namsuuza akijisaidia, mfuko tunamwekea kwa ajili ya kukojoa mkojo, kwa hiyo hawezi kwa lolote lile.
Na lakini akili ya kutuma message akiwa na shida nayo kwenye simu.
Kwa sasa hivi akili ya kutuma message inamjia. Yaani nani akili zile zimekuja lakini sio kiivo, lakini message anatuma, mama nina shida, mama na nini. Na huu mkono huu ndo hauna nguvu, huu mkono hauna nguvu, na mguu huo hauna nguvu, na mguu hapa mwingine haunyoki kabisa, umekunja.
Mtazamaji wa Digital, ni kauli ambazo zinatumika kwa wahenga kwamba kabla hujafa hujaumbika. Adili alikuwa ni mzima kabisa kama wewe ambaye unatazama Digital sasa hivi, na alikuwa ni mtu na shughuli zake, lakini kilichokuja kutokea ndo hiki ambacho mnakiona leo hii. Adili yuko ndani, yupo kitandani, ni mwaka wa pili sasa hivi. Hajui cha kufanya, hawezi kuzungumza, hawezi kupumua, kutumia pua, anatumia bomba ambalo amewekewa shingoni kama ambavyo umeona kupitia kamera za Digital. Ndivyo ambavyo Adili hapo alipo anajisaidia hapo hapo, hawezi kufanya chochote. Ni msaada ambao mama anaomba kutoka kwa Tanzania, tuweze kumsaidia Adili na kuona namna gani ambavyo labda anaweza akarudi kwenye hali ya kawaida ili aweze kumsaidia mama, kwa sababu umeambiwa kwamba hata baba pia hakuwepo, amefariki tangu 2015. Manake mama ndiye ambaye anamwangalia Adili, na Adili ndio mtu ambaye alikuwa anategemewa na familia kuhakikisha kwamba anailisha. Hivyo wenyewe kama Tanzania basi tuna uwezo pia wa kuhakikisha tunaweza kumsaidia Adili ili aweze kurudi kwenye hali ya kawaida. Mtu ulimwangukia sehemu gani? Kichwani au sehemu gani?
Ulimwangukia kichwani hapa, ndipo ikapelekea kumfanyia operation, wakatoa hiki kipande, wakamsafisha, ndipo wakamshona tena.
Kwa baada ya kumshona ndo kidogo akapata afadhali ya kuweza
Akapata afadhali. Kwa hiyo huku kichwani naona kidogo kunanitia matumaini, ila sasa hili tatizo ndo mimi ambalo linanichanganya kichwa changu na kushindwa kupumua.
la kushindwa kupumua sasa.
Kwa sababu hapa ndo tunapotegemea binadamu, pumzi ndo kila kitu. Sasa kama hawezi kupumua hivi, kwa kweli ni mtihani na changamoto.
Pole sana mama, naamini Watanzania baada ya kuona hili wataweza kutoa msaada.
Asante.